Mwenzako, unaona au ni kipofu?
Unaona au kipofu?
Amesemaje? Angalia kitabu cha Amosi 7:8. Amosi 7:8. Kule tumemwona Zekaria, yeye aliangalia kwa jicho la utumishi, aliona gombo la chuo. Huyo Amosi kabla hajawa mtumishi, yeye alikuwa mjasiriamali. Tuone alipoona aliona nini yeye? Amosi 7:8.
Akasema, Bwana akaniambia, Amosi, unaona nini?
Ndio. Bwana akaniambia, Unaona nini?
Nikasema, naona timazi.
Ndio.
Ndipo Bwana akasema, tazama, nitaweka timazi kati ya watu wangu Israeli, sitawapita tena kamwe kamwe, na mahali palipoinuka pa Isaka patakuwa ukiwa, na mahali patakatifu pa Israeli pataharibika, nami nitaondoka nishindane na nyumba ya Yeroboamu kwa upanga.
Tosha. Sasa ili andiko lina tafsiri nyingi sana, ni refu sana. Sitaki nichimbe habari za huyo ya Rehoboamu, huyo mwana wa Nebati, tuachane naye. Nachotaka tu kuzungumzia kile ambacho Amosi ameambiwa aone, alichoulizwa. Mungu anamuuliza Amosi, umeona nini? Na usisahau hata Yeremia aliwahi kuulizwa hivi hivi, umeona nini? Yumkini ndilo swali ambalo Mungu anakuuliza na wewe, umeona nini? Unaona nini juu ya maisha yako? Unaona nini juu ya safari ya uchumi wako? Unaona kufa kufa au unaona kuishi? Unaona uzima au unaona mauti? Unaona nini? Tuko mahali hapa, unaona nini? Katika safari ya utumishi wako unaona nini? Katika safari yako ya kiuchumi unaona nini? Katika pitapita yako huko na huko kuna chochote unaona? Kwa hatua ya kwanza Mungu anataka uone. Na Mungu hawezi kukuuliza unaona nini kama hakuna ambacho cha kuonwa. Manake zipo fursa nyingi za kiuchumi, lakini ili zionekane unahitaji kuziangalia kwa jicho la kiuchumi. Zipo fursa nyingi za kibiashara, lakini ili uzione inatakiwa ubadilishe namna yako ya kuangalia mazingira, kwa sababu fursa nyingi ukiziangalia kwa haraka haraka zinaweza zikakukatisha tamaa. Unaweza usijue kama ni fursa, unaweza ukaona kama ni shida, lakini ndiyo fursa hiyo. Ndani yake kuna fursa kubwa sana. Fursa zote zipo kwenye miiba, fursa zote zipo kwenye vichaka, na ndio maana dhahabu haikai juu, inachimbwa chini. Wewe waulize wale wanaopata dhahabu, wengine wanachimba chini mpaka futi 200 ili kutafuta dhahabu. Sasa fikiria mtu anachimba chini mpaka futi 200, futi 300, futi 400, wanatafuta dhahabu huko chini. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa dhahabu ipo, ila una misuli ya kuchimba. Kuna fursa pengine kwenye mtaa wako, kuna fursa barabarani nyingi sana, kuna fursa kwenye jumuiya. Hata hapa tulipo kuna fursa. Ukitoka hapa kwenda mkoani, njiani ukiangalia kuna fursa nyingi sana za kilimo. Acha nikueleze habari moja. Ni miezi tu miwili imepita, tulikuwa na huduma moja pale Sirari, Tarime huko Mara. Kwenye hiyo familia ambayo tulienda kufanya huduma, kuna mwanafamilia moja, dada moja, akasema yeye analima misimu miwili kwa mwaka, anapanda mahindi. Ardhi yao ni nzuri. Anasema kwa mwaka anavuna magunia 400. Ama mwenzako anavuna magunia 400.
Na magunia 400.
Kwa mwaka anavuna magunia 400. Tukakuta huyu dada kwenye ile eneo kuna kilima fulani, yani kama kuna kambuga fulani kaasili kapo mlima, amenunua kwa kamlima kote nika kwake yeye. Ni dada tu anavuna magunia 400.
Vizuri sana. Manake wakati wengine wamekimbia Tarime, wamekuja Dar es Salaam kutembeza sahani za udongo, huyu dada akaona fursa kule. Si kama tunaelewana? Kuna wengine walitoka kule wakakimbia, hawakuona hiyo fursa ya kulima. Hakuna badiliko litakalotokea, no changes ambazo zitatokea kwenye maisha yako ya kiuchumi kama hutochukua hatua. Ili mabadiliko ya kiuchumi yatokee, yanahitaji kuchukua hatua. Mwanzo 1:1-2 inasemaje?
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mwambie mwenzako, nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ehe. Hey, licha ya kuwa ukiwa na utupu, na bado giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Ehe.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Jambo la ajabu, ijapokuwa kuna ukiwa, ijapokuwa kuna utupu, ijapokuwa kuna giza, lakini Roho wa Mungu ametulia kwenye maji. Ehe.
Mungu akasema, iwe nuru, na ikawa nuru.
Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru.
Mungu akasema,
Akasema
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
tosha, ishia tu hapo. Nimesema hakuna badiliko lolote chanya litakaloweza kutokea kwenye maisha yako ya kiuchumi isipokuwa umeamua kuchukua hatua. Tunataka tujifunze hiyo hoja niliyoitoa niithibitishe kupitia ile andiko tulilosoma. Biblia inasema dunia ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilifunika vilindi vya maji. Nataka nikwambie, Mungu asingechukua hatua ya kufanya kazi, dunia ingebaki kuwa ukiwa mpaka leo, ingebaki kuwa utupu mpaka leo, ingebaki kuwa na giza mpaka leo. Kama Mungu asingechukua hatua ya kuumba jua, dunia ingalibaki kuwa na giza mpaka leo. Kwa kilichoondoa ukiwa na utupu kwenye dunia ni kwa sababu Mungu alichukua hatua ya kufanya kazi. Kama Mungu asingechukua hatua ya kufanya kazi, giza, ukiwa, utupu, kusingekuwa na mabadiliko yoyote ambayo yangaliweza kutokea kwenye dunia. Ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Usipochukua hatua ya kuanza kuzalisha, hatua ya kuanza kufanya kazi, maisha yako yatabakia kuwa ukiwa, maisha yako yatabakia kuwa utupu, maisha yako yatabakiwa kuwa giza. Kilichoondoa ukiwa katika dunia ni hatua ya Mungu kufanya kazi. Kilichoondoa utupu katika dunia ni hatua ya Mungu kuchukua kufanya kazi. Kilichoondoa giza katika dunia, Mungu aliamua kuingia kazini. Kama Mungu asingeamua kuingia kazini, giza lingebakia, utupu ungebakia, ukiwa ungebakia. Usipoamua kuchukua hatua ya kufanya chochote, uwe na uhakika maisha yako yatabaki kuwa ukiwa, familia yako itabaki kuwa ukiwa, itabaki kuwa utupu na mtabaki kuwa gizani. Kinachoondoa ukiwa sio tu maombi, bali kuchukua hatua. Mwambie mwenzako, kinachoondoa ukiwa sio maombi, ni kuchukua hatua.
Kinachoondoa ukiwa sio maombi, bali kuchukua hatua.
Si tumeangalia kwenye ule mstari wa pili. Mstari wa pili unasema Roho wa Mungu alikuwa kwenye vilindi vya nini? Vya maji. Roho wa Mungu alipokuwepo, ukiwa uliondoka kwa sababu Roho wa Mungu alikuwepo? Hapana. Roho wa Mungu japokuwa alikuwa kwenye vilindi vya maji, bado ukiwa ulikuwepo. Roho wa Mungu japokuwa alikuwa juu ya vilindi vya maji, bado giza lilikuwepo. Roho wa Mungu japokuwa alikuwa kwenye vilindi vya maji, bado utupu ulikuwepo. Kilichoondoa ukiwa ni kuchukua hatua. Unaweza ukabaki na maombi, unaweza ukabaki na imani yako, unaweza ukabaki na sala zako, ukawa ni mtu wa sala vizuri, ukasoma neno sawa, ukafanya mambo ya imani ni sawa. Pasipo kuchukua hatua utabakia ukiwa, giza na utupu. Roho wa Mungu alikuwapo kwenye vilindi vya maji, lakini uwepo wa Roho wa Mungu kwenye vilindi vya maji Haukuondoa utupu, haukuondoa ukiwa, haukuondoa giza, mpaka Mungu alipoamua kuchukua hatua. Mungu alipoamua kuchukua hatua, ndipo mabadiliko yalipotokea. Kwa lugha nyingine, kama utabakia sasa, mimi ninasali tu, ninasali tu, ninasali, ninamwamini Bwana, lakini kama uchukui hatua, hakuna chochote kitakachozaliwa. Hata kama kila siku utakesha na kuomba na kufunga. Ndugu zanguni, tunapokesha na kuomba na kumlilia Mungu ni nini? Tunamsihi Mungu aachilie ufunuo ndani yetu. Tunamsihi Mungu afumbue macho yetu yaone fursa. Ndio maana maombi, kazi ya maombi, tunamsihi Mungu afungue akili zetu zione fursa. Kazi ya maombi si kukupa fedha, ni kuachilia ufunuo wa kimungu ambao ukiufanyia kazi wa ufunuo wa kimungu ndio utakao kupatia fedha. Kazi ya maombi si kukupa fursa, ni kusaidia kufumbua macho yako ili yaweze kuona fursa za kiuchumi. Ndiyo kazi ya nini? Ndiyo kazi ya maombi. Amina, watu wa Mungu.
Amina.
Nimeeleweka? Kwa lugha nyingine, kama sitachukua hatua, nitabaki tu kuwa na maombi, nitabaki tu kuwa na imani, nitabaki kuwa tu na sala.
Umeeleweka?
Hivyo vitu vyote ni vizuri, sawa, huyo ni Roho wa Mungu aliyetulia juu ya maji, lakini bado ukiwa ubaki hapo. Huyo ni Roho wa Mungu aliyetulia juu ya vilindi vya maji, lakini bado utupu ulikuwepo kwenye dunia. Huyo ni Roho wa Mungu aliyetulia juu ya vilindi vya maji, lakini bado dunia ilibaki kuwa giza. Ila pale Mungu alipochukua sasa hatua, ndipo nuru ikaja, giza likaondoka. Unataka giza liondoke? Chukua hatua.
Amina.
Unataka utoke kwenye utupu? Chukua hatua.
Amina.
Unataka utoke kwenye ukiwa? Chukua hatua.
Amina.
Usiku omba sana, asubuhi chukua hatua.
Amina.
Usiku piga maombi sana, asubuhi chukua hatua.
Amina.
Kama wengine wanachukua hatua kufuata miogo, chukua hatua, nenda.
Amina.
Kama wengine wanachukua hatua kutembeza mchicha, chukua hatua, nenda. Kama wengine wamechukua hatua si kufuga, chukua hatua, nenda.
Amina. Amina.
Chukua hatua kukifanyia kazi ile fursa uliyoiona.
Amina.
Chukua hatua kuiendea fursa uliyoiona. Kwa hiyo nimesema chukua hatua ya kuzalisha. Usipochukua hatua ya kuzalisha, kumbuka kanuni ya msingi ya kwanza ya uzalishaji ya uchumi ni kuzalisha. Kama uchukui hatua ya kuzalisha, huwa na uhakika maisha yako yanaweza yakabaki ukiwa, yakabaki kuwa utupu. Sasa haina maana ya uombi, maombi yapo. Haina maana una neno, neno lipo. Haina maana ufungi, umemaliza Kwaresima majuzi juzi tu. Haina maana una imani, una imani kubwa, lakini japokuwa Roho wa Mungu alikuwepo kwenye maji, ukiwa bado uliendelea kuwapo mpaka Mungu alipochukua hatua. Muulize mwenzako, upo tayari kuchukua hatua?
Upo tayari kuchukua hatua?
Wangapi wapo tayari kuchukua hatua? Kama upo tayari kuchukua hatua, piga makofi mengi sana kwa Bwana Yesu.
Ee Bwana,
Ukiweza funika macho yako na nyosha mikono yako juu kiwango ambacho hautachoka kwa haraka.
nalitukuza jina lako
Funika macho yako. Lengo la kufunika macho ni make concentration, uweze kuconcentrate vizuri.
milele. Ee Bwana, nalitukuza
Jiachilie kwa Mungu. Kuna kitu leo Mungu anafanya kwa ajili yako.
jina lako
Jiandae kupokea, maana kilio chako kilishafika mbinguni.
milele.
Jiandae kupokea leo.
Ee Bwana,
Jiandae kupokea, kilio chako kilishafika mbinguni. Kilio chako kimesikiwa kwa Baba.
Ee Bwana,
Kitu Mungu anafanya ndani yako saa hii. Kilio chako cha muda mrefu Mungu amekisikia. Mahangaiko unayopitia kwenye maisha yako ya kimahusiano, mahangaiko unayopitia katika maisha yako ya kiuchumi, mahangaiko unayopitia katika maisha yako ya kiujumla, Mungu ameyaona. Kuna watu wanapita, kuna watu wanapita katika hali ngumu, hatujui tu, lakini kuna watu wanapita katika nyakati chungu, wanapita katika nyakati ngumu. Kuna watu wanapita kwenye moto, kuna watu wanapita kwenye tanuru, kuna watu wanapita kwenye maumivu makali, kuna watu wanapita kwenye mkwamo mkubwa wa kimaisha, kuna watu wanapita kwenye vita kubwa ya kiroho, kuna watu wanapita kwenye msuguano mkubwa wa mapambano dhidi ya nguvu za giza. Anajitahidi lakini bado vita inainuka juu yake. Ninaona neema ya Mungu juu yako. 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 Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kuna watu wanapita katika hali ya kutokukubalika. Hata wewe pia ninaona upendeleo wa Mungu ukija juu yako. Bwana Yesu, ninakuomba leo utembelee watu wako. Bwana Yesu, ninakuomba leo ukumbuke watu wako. Bwana Yesu, ninakuomba leo upite kati ya watu wako. Ninakualika wewe Mungu muumba mbingu na nchi. Ninakualika wewe Bwana uliye muumbaji. Saa hii kupendeze kupita kwa watu wako. Saa hii kupendeze kugusa hali zao. Saa hii kupendeze kugusa maisha yao. Saa hii kupendeze kugusa ukiwa wao. Saa hii kupendeze kugusa utupu wao. Saa hii kupendeze kuondoa giza lililo kwenye maisha yao. Hiyo roho ya ukiwa iliyo ndani yako, tunakemea roho ya ukiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya ukiwa iliyo kwenye ndoa yako, roho ya ukiwa iliyo kwenye uchumi wako, roho ya ukiwa iliyo ndani yako, naikemea roho ya ukiwa, naikemea roho ya ukiwa, naikemea roho ya ukiwa, naikemea roho ya ukiwa. Hiyo roho ya ukiwa ikuachie, roho ya ukiwa ikuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya ukiwa toka, roho ya ukiwa toka, roho ya ukiwa toka. Hiyo roho inayozalisha ukiwa ndani yako ikuache, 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 ikuache. Ninaongea na hiyo roho iliyo ndani yako, ninaongea na hiyo roho iliyojificha ndani yako. Wewe roho iliyojificha ndani ya huyo mtu, mtoke huyo, toka. Roho ya ukiwa toka. Wewe uliyeshikilia maisha yake, ulioweka ukiwa ndani yake, ninaongea na wewe uliojificha kwenye huo mwili,